Ndio likaundwa rasmi kama taasisi ya dini huko Marekani. Na uelewe sasa kwamba linapoundwa kama taasisi ya dini rasmi 1863 huko Marekani, Kanisa Katoliki ilianza zamani pema sana na nguvu za utawala wa Kirumi ya pembe ndogo, na ikawa imeongoza dunia kipindi chote cha siku 1260. Baadaye ndipo wakaja waliotoka kwa Ukatoliki wa Anglikana. Baadaye ndipo wakaja walioamua kupingana na ukishasikia Katoliki maana yake ni kwamba Katoliki haiamini Biblia kwamba ndio andiko pekee la kuongoza watu kwenda mbinguni. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Katoliki haiamini Biblia ndio nguvu ya kusoma watu waende mbinguni. Katoliki inaamini ya kwamba pamoja na kufuata kilicho kwenye Biblia, mamlaka ya mwisho ya kuongoza watu kushika dini ni kanisa. Hiyo ndio kitu kikubwa kinachofanya Wakristo waliokataa Ukatoliki wabishane na Wakatoliki, kwa sababu Biblia haisemi kanisa ndilo lenye mamlaka ya kuongoza Wakristo. Biblia inasema mwenye kuongoza wanadamu wote na mwenye kuaminiwa kama mwokozi ni nani? Ni Yesu Kristo. Na hivyo sio nini? Kanisa. Lakini Katoliki imesimama na kusema ni nini? Kanisa. Kwa hiyo wote waliopinga fundisho la Katoliki ya kwamba Biblia lazima ituongoze na alafu si kanisa, ni Yesu Kristo, na tutafuata tu kilichomo kwenye nini? Biblia. Wakaunda tena umoja wa upinzani na kanisa Katoliki, wakaitwa wote kwa pamoja wa Protestant. Na wanapoitwa Protestant wanaanza kabla sisi Waadventista wa Sabato hatujakuwepo. Na hapo ndipo Waluteri wanakuwa miongoni mwa waanzilishi. Na hapo ndipo Martin Luther anapokuwa mmoja wa wafiadini aliyekataa kutembea na mpigia Papa magoti. Kama maana alikuwa naye padri. Na ndiye akaanza kutafsiri Biblia kabla hajauawa ili wanaobaki wasome. Na nyuma yake baada ya kuwa amekufa ndipo wakawepo wafuasi wake walioitwa wafuasi wa Martin Luther, wakaanzisha kanisa linaloitwa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Na kutokana na Injili sasa ya kwamba ni Yesu Kristo, yakawepo makanisa mengi ya Kiinjili yaliyoitwa ya Kiprotestant. Sasa Baptisti ikawemo, Moravian ikawemo, Lutheran, AIC ikawemo, makanisa rundo zima kwa majina yake. Mennonite nayo ikawemo. Hakumbuka yote yanaanza kabla ya Waadventista nani? Sasa Waadventista wa Sabato wanapokuja kuanza mwaka 1860 na ngapi? Wakati haya yote mengine yalikishaanza nyuma yakipambana na Ukatoliki. Ndio maana Waadventista wa Sabato wanaulizwa, ninyi ni nani? Mtuambie jambo, na nimezaliwa juzi tukisha kuwepo. Alafu sasa ndio mnaotumwa kwa waliokuwepo mapema. Alafu mnawaambia mcheni Mungu na saa ya hukumu yake. Alafu wanawajua mumeanza juzi. Tena Marekani wanawajua kanisa la mwanamke, maana aliyelianzisha wanamjua ni yeye ni nani, kwa maana ndiye alionekana kwamba kila kitu chake ndio kinafuata, na ndio maana wanajulikana kama kanisa la mwanamke. Na kila walioko huko Marekani walikuwa wanaambia mnataka kufuata kanisa la wanamke, hawa wanaume wamekwisha. Ndio maana mpaka sasa hata Marekani hakuna wafuasi wazuri wa Adventista wa Sabato kwa sababu wa kanisa la mwanamke. Sasa kadiri miaka ilivyokwenda, ukweli unaoelezwa na hili kanisa ukaonekana kwamba hata kama Tuseme ni kanisa la mwanamke, lakini wanaoieleza Biblia kwa usahihi kuliko sisi wote wanaonekana ni hao. Inabidi tuwasikilize kwa sababu ya wanavyoieleza kweli za nini? Za Biblia. Kwa hiyo kanisa likazidi kujiimarisha, na lilipoanza lilianza na misingi 7 tu. Misingi mingapi? 7 tu. Na ni ile ambayo ilikuwa inapambana sana na kinyume cha Ukatoliki na tena na Uprotestanti nao ukijichanganya. 7. Ndio baadaye miaka ilipokwenda ikafikisha misingi 20, baadaye 23, baadaye kwa muda mrefu sana tumekuwa na misingi 23. Baadaye ikatoka 23 ikaja 27 tu. Na wengi wenu mmekuja kwenye ile kanisa mkakuta lina misingi 20 na ngapi? Kwa miaka mingi sana misingi 27. Na ni juzi tu ndio limekuja kuongeza mmoja wa 20 na ngapi? Na sasa itafikisha 30 lini mimi sijui. Sasa mtakaposema hii kanisa inageuza geuza misingi, hii ina maana halielewi vizuri linachofundisha, mbona linageuza geuza misingi? Sasa watu wanapojichanganya ndipo na misingi inaongezeka ili kuwaweka sawa. Sababu kusudi la misingi ni kuweka sawa watu waliojichanganya. Hivi mmenielewa? Sasa narudi nyuma. Hili ni kanisa la masalio la unabii wa nini? Na kwa mujibu wa unabii wa Biblia, siku za mwisho zinaanza lini? Kwa mujibu wa unabii wa Biblia, siku za mwisho zinaanza lini? Jibu la kwanza linasema 1844, na jibu lingine nimesikia linasema 1798. Kwa hiyo kuna jibu la tatu, kuna jibu la tatu. Kwa hiyo hakuna, ni majibu mawili mpaka sasa, na yapigisha kura. Wanaosema siku za mwisho zilianza 1844 mikono juu. Mchungaji, angalieni. Na nitapigisha kura, shusha kwanza, nitashusha, nitapigisha kura mara tatu. 1844, 1798 na sijui. Hili itusaidie kuelewa namna ya kusaidiana hapo. Haya, wanaosema 1844 mikono juu. Wachungaji, angalia mikono. Haya, shusha. Wanaosema 1798 mikono juu. Haya, shusha. Wanaosema sijui mikono juu. Kwa hiyo na ninyi na sasa katika hizo kura tatu iliyokuwa na wengi ni ipi? Ina wengi, alafu inayofuatwa inafuatwa na hamkuona vizuri, mlikaa chini, inafuatwa na sijui.